Paula ameshindwa kujizuia, analia, anasema ati amemisi mama yake. Kwa kweli Paula anapitia wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu alikuwa ameshadekezwa, alikuwa amezoeshwa vingi sana na mama yake. Sehemu atakayokuwako mama yake na yeye pia ni lazima awepo, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, maisha yamebadilika. Paula imembidi sasa aishi kiutu uzima. Mama anaondoka huko, anamwacha mwenyewe, matokeo yake ndo hayo, inabidi tu afarijiwe na marafiki zake, kwa sababu Paula siku hizi unajua hata kama mama yake hayupo, lakini si mtu wa kushinda nyumbani. Mara nyingi sana unamkuta yuko na marafiki zake sehemu kadha wa kadha za starehe, yani marafiki ndio burudani yake. Kwa ndo kitu kinachoendelea sasa hivi, na ni kweli Kajala anamkomesha kweli kweli Paula. Huenda sio kwamba anapenda, lakini sasa inabidi tu afanye vile ili kuzuia maneno maneno kuwa mengi, kwa sababu tayari watu walishamuonya, walimwambia huyo Paula kashakuwa mtu mzima. Kipindi kile ulikuwa unamuendekeza sana kila sehemu kwenda naye, na ndio maana Harmonize akafanya vile vya kuvifanya. Sasa hivi hebu mbakize, sio lazima sehemu yoyote mnayoenda basi na yeye aende. Na ukizingatia sasa hivi Kajala ni manager, kwa hiyo wa Harmonize, kwa asilimia kubwa safari zote ziwe za nje ziwe za ndani ya Tanzania, Kajala atakuwa anasafiri na Harmonize, na maana kote atakuwa anambeba binti Paula. Ni mambo ambayo hayawezekani. Harmonize pamoja na Kajala wako Serengeti, maeneo ya Serengeti kule mbugani. Ni katika wiki hili la birthday. Unafahamu kesho ndio siku rasmi kabisa ya birthday yake Kajala, lakini wawili hawa wameanza kuisherehekea mapema kabisa hata kabla siku yenyewe kuja. Yani Harmonize ameamua kumtembeza ama kumuenjoisha bebe wake, of course, ili afeel kabisa kwamba yupo kwenye mikono salama, anapendwa, na kama ni masurprise na kama kuenjoy, ameenjoy kweli kweli, kwa sababu mara tu baada ya kutoka kwenye shughuli za kikazi huko Qatar, lakini baadaye walienda Dubai, walivyorejea tu wala hawakuweza kutua mjengoni kwao, moja kwa moja wameenda zao kule Serengeti, na mpaka usiku wa jana location yao ilikuwa inasoma kule, japo kuna video nyingine ambazo nilikuwa nimeziona ni kama wanaagana na wale wafanyakazi wa pale na issue nyingine kama hizo, nikajua pengine watakuwa wanarudi ama wamerejea nyumbani, lakini sivyo ambavyo ilivyo. Ni kwamba wamepelekana sehemu nyingine kuenjoy, yani pale Serengeti wametoka, wako sehemu nyingine tena kuendelea kuenjoy mpaka siku ya birthday pengine itakapofika, kwa sababu bado anaendelea kula bata na kadhalika na kadhalika. Sasa binti Paula ameshindwa kuvumilia, amejikuta akimposti mama yake kwenye picha mpya ambazo zilitrend kweli kweli siku ya jana jioni. Kuna picha mpya za Kajala, of course hata Kajala pia aliweza kuzishare hizo kupitia kwenye Insta story, I mean kwenye Instagram page yake na Insta story. Sasa Paula aliweza kuishare hiyo kupitia Insta story, then akamwambia mama yake, kwani hamrudi tu? Yaani unajua ile kusema kwamba ni kwani hamrudi jamani, nimewamiss mimi. Ndio kitu ambacho kimetokea hapa, na ni kweli ni muda mrefu kweli kweli, ni there has been a 2 weeks, kama sio wiki moja basi ni I mean wiki mbili, ni wiki mbili kasoro, kwa sababu hata ile birthday ya Paula hawa watu hawakuwepo kabisa. Ukizingatia hata kama wakiwa wote huko Dar es Salaam, si yani Paula amekuwa si mtu wa kumuona mama yake mara kwa mara. Ndio maana siku ile alivyomuona mama yake akamwambia, mama nilikumisi. Unafahamu, kwa yani maisha anayoyaishi sasa hivi imebidi tu aishi hivyo, kwa sababu hakuna namna, hii haiwezi akaenda kuishi pale kwa Harmonize kwa vyovyote vile, wakati kule mama yake ameacha nyumba. Kwa ameacha kule, utajua kama utaishi na marafiki zako, vijakazi wapo, ukitaka kuniona utaniona, lakini sio mara kwa mara, na sio kwamba sehemu niliyokuwa mimi na Harmonize na wewe utakuwepo. Na ndio maana siku ile waliweza kuonana Paula pamoja na Kajala, walienda tu wenyewe kukutana restaurant, Harmonize hayupo. Harmonize amekuwa mpole kweli kweli kwa Paula sasa hivi mpaka unashangaa, lakini ndivyo ambavyo inapendeza. Kwenye birthday ile alinyamaza kimya, lakini sio kwamba hakuweza kushiriki kwa chochote. Bila shaka ma surprise na mazawadi mengi pia ya Kajala aliyompatia binti Paula yamechangiwa pia na Harmonize, kwa sababu hao wote sasa hivi ni kitu kimoja. Kwa hiyo Kajala hawezi akafanya kitu peke yake, kwa sababu sponsor ndo yule Harmonize, unafahamu eh? Kwa Paula aliweza kushare hiyo, akasema kwani amrudi tu, akaweka vimoji vya kulia pale na kama vya kuvunjika moyo, amemisi mama yake mpaka basi. Sasa unafahamu Kajala amesafiri na yule mpiga picha wao, yani wanampiga picha wa familia yule Bernard Talio, nini anaitwa nani? Bernard.
Bernard Atilio. Of course Bernard Atilio ni mpiga picha, tuseme ni kama mpiga picha tu wa hii familia, sababu Paula huwa anamtumia na photoshoot za kwenye birthday zile zote, yani photoshoot zote unazoziona za Paula, mapicha picha yote, huyu Bernard Atilio ndo ambaye anahusikaga. Sasa wamesafiri naye kule, wameenda naye huko mbugani, kwa picha zote tunazoziona hapa, na bila shaka tayari mapicha picha ya birthday, maphotoshoot tayari ameshaanza kupigwa, na pengine leo kesho tutaanza kuziona photoshoot maalum kabisa kwa ajili ya birthday. Huyu Bernard Atilia ndiye ambaye anahusika. Kwa hiyo kwenye hii caption hapa ya Paula alivyokuwa analialia kwa Hamisi eti amevunga, hajamtagi Harmonize. Yani hajamtagi yeye. Aliyewamisi hapa anayesema hamjarudi ni Kajala pamoja na huyo mpiga picha. Yaani unafahamu mpiga picha amekuwa kama ni ndugu sasa, sababu kila sehemu ni lazima awepo. Na hapo wanapata shida kweli kweli. Mfano kupiga hizi picha ambazo anazipiga Paula na hizi za Harmonize pamoja na Kajala, yaani mapozi yenyewe tu unaweza ukasema mpiga picha anapata shida, lakini ndio hivyo, ameshazoea kazi yake. Kwa hiyo amemtagi Kajala na yule mpiga picha. Ina maana Harmonize yeye hajamisi. Yaani Paula anataka kusema kwamba hajamisi Harmonize. Na ni kweli angemtagi hapo Harmonize kwamba amewamisi, amemisi baba yake na mama yake na mpiga picha, ingekuwa ni topic nyingine. Kwa ameamua tu kufunga, akate mzizi wa fitna, aseme kwamba hajamisi Harmonize wala nini. Aliyemisi ni mama yake tu pamoja na Bernard ambaye ni mpiga picha wao, kwa sababu wamesafiri wote, na yule akiwepo ndo company ya Paula. Muda mwingi sana Paula mtu wa picha, unafahamu, hawezi kapita wiki bila kushare mapicha picha yake aina tofauti tofauti, na mpiga picha ni huyu huyu Bernard. Kwa kitendo cha hao kusafiri nao, yeye kimemfanya awamisi, kwa sababu kampani yake yote haipo, huyo mpiga picha hayupo, lakini pia kwa upande mwingine hata mama yake ambaye ni Kajala hayupo. Anauliza kwani hamrudi tu? Kwa hiyo ndo hiko sasa. Kajala aliweza kuishare hii kwenye Insta story yake, alafu akacheka sana. Yani amecheka, ni kama anamcheka hivi Paula, lakini amefurahishwa vile ambavyo amemisi. Bila shaka hata yeye mwenyewe Kajala amemisi binti yake, lakini sasa afanyeje na yuko na bebe. Kwa hiyo mambo mengine inabidi tu mtoto atulie, na bila shaka tayari ameshazoea maisha yake ama mazingira haya, ndio ukubwa, inabidi Paula tu avumilie. Yes, tunaamini kwamba ameshazoea na hivi karibuni pengine anaweza akarejea Uturuki, kwa sababu tulijuzwa kwamba ilikuwa ni likizo ya mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 8 ili kupisha kipindi cha corona, kwa sababu kule Uturuki kulikuwa na corona imesambaa kweli kweli. Kwa hiyo ikabidi wafunge chuo, kwa sababu hata yule mtoto wa Manara pia aliweza kurudi, na ni rafiki wa Paula kweli kweli. Katika sehemu zote ambazo anakuwa na marafiki zake lazima yule Hamida awepo. Kwa hiyo bila shaka iko hivyo, na vile vile hata kuna siku nilimuona Wolper kwenye birthday ya Paula, kuna kitu alikiandika kwamba mimi na kufungashia kama vitu vya kwa ajili ya kusafiria na ishu nyingine kama hizo. Kwa bila shaka atasafiri siku za hivi karibuni kuelekea zake Uturuki kuendelea na masomo yake, na kwa sababu huu ni mwezi wa 8. Achilia komenti yako hapo, mtazamo wako wewe ukoje kumuhusu huyu binti Paula kumisi hapo mama yake. Of course kumisi ni kitu cha kawaida, lakini sasa mbona wawili wote wapo kule alafu yeye anasema eti amemisi Kajala tunampiga picha, na maana yeye Harmonize hajamisi ama ameacha tu kumpost ili kuondoa zile story kwamba wewe unavunga kumbe unampenda baba yako wa kambo na mambo mengine kama hayo. Unajua sasa hivi wanaficha ficha sana, ndio maana Harmonize pia hatumkuti akimzungumzia Paula ama kumposti Paula ama kwenda naye Paula na vitu vingine kama hivyo. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.